Nchi ya Urusi imepinga azimio la kusitisha mapigano ambayo yanaendelea pale Gaza. Urusi imepinga kwa kura ya turufu azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo limetaka kusitishwa mara moja kwa uhasama nchini Sudani. Tangu Aprili mwaka wa 2023 kunaendelea vita nchini Sudani kati ya majenerali wawili ambao wanahasimiana. Rasimu ya azimio hilo ambayo imeandaliwa na Uingereza pamoja na Sierra Leone ilikuwa imetoa wito katika pande zote mbili kusitisha mara moja uhasama na kuanza mazungumzo katika dhamira ya kufikiwa kwa makubaliano ya usitishwaji wa mapigano. Akiongoza kikao katika baraza hilo katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa katika jiji la New York, Marekani, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy ameutaja uamuzi huo wa Urusi kuwa ni fedheha kubwa. Hayo yanajiri katika ujumbe maalum wa Marekani kwa Sudani. Tom Perez amesafiri jana kuelekea Sudani na amekutana na mkuu wa jeshi la Sudani Abdel Fattah. Ziara hiyo ya Perez ni yenye lengo la kusaka amani pamoja na ongezeko la misaada kwa mamilioni ya watu wenye mahitaji katika nchi hiyo. Wanamgambo wa Sudani wa RSF wamekanusha madai dhidi yao ya kuhusika na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kikosi hicho ambacho kimekuwa kikipambana na jeshi la nchi hiyo kwa miezi 19 sasa kimekuwa kikijitolea kuleta amani. Wakizungumza pamoja na waandishi wa habari katika jiji la Nairobi, Kenya, wajumbe wa RSF wamekanusha ripoti ambazo zimesambaa kwamba wamepata silaha kutoka katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Mkuu katika ujumbe huo Jenerali Omar Hamdani amesema kwamba hawapati msaada wowote kutoka katika nchi yoyote. Badala yake wameshutumu Misri kwa usaidizi wake mkubwa kwa jeshi la Sudani ambalo linaongozwa na Jenerali Abdel Fattah, madai ambayo Misri pia na yenyewe imekanusha hayo. Sudani imekuwa katika vita tangu Aprili mwaka wa jana kati ya jeshi la nchi pamoja na kikosi cha RSF. Pande zote zimelaumiwa kwa kufanya uhalifu wa kivita ikiwemo kuwashambulia raia ama na uporaji. Wataalamu katika Umoja wa Mataifa wamesema kundi hilo la RSF pamoja na wanamgambo washirika wake wa Kiarabu kwamba katika mji wa El Geneina pekee tu magharibi mwa Darfur wameua takribani watu 10,000 hadi 15,000. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea kule nchini Sudani, mpenzi mtazamaji, kule Ukraini tunaambia kwamba nchi hiyo imesema kwamba uamuzi wa Marekani utabadili mwelekeo wa kivita. Ukraini imesema kwamba hatua ya Marekani kuiruhusu kutumia makombora ya masafa marefu kutasaidia sana Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraini Andrii amesema uamuzi wa rais wa Marekani Joe Biden wa kuiruhusu Ukraini kuishambulia Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu ambayo yametolewa na Marekani unaweza kuwa ni msukumo mkubwa kwa Kiev na unaweza kubadili mwelekeo wa vita. Waziri huyo amesisitiza kuwa kadri Ukraini inavyoweza kushambulia ndivyo vita vitakavyopungua. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amepongeza uamuzi huo wa Marekani na kusema kwamba ni hatua nzuri sana kabisa ya Washington DC. Naye kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema nchi yake haitochukua hatua kama hiyo. Urusi katika upande wake imesema kwamba itajibu vikali ikiwa makombora hayo yatatumiwa kuishambulia ardhi yake, huku akilaumu na hasa akimlaumu Rais Joe Biden wa Marekani kwamba hatua yake inalenga kuzidisha vita nchini Ukraini na kuchochea mvutano zaidi. Hayo yanajiri wakati leo hii Ukraini inaadhimisha siku takriban 1000 tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi rasmi katika nchi hiyo. Kule Korea Kaskazini tunaambiwa rais wa nchi hiyo Kim Jong Un amekutana na waziri wa maliasili wa Urusi. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim amekutana na waziri wa maliasili wa Urusi Alexander Kovalev. Wanasema hii inachukuliwa kama ni ishara ya hivi punde ya kuimarisha kwa uhusiano kati ya Korea Kaskazini pamoja na Moscow. Wakati katika mkutano huo Kim amesema kuwa lazima kwamba ulazima wa kutanua ushirikiano katika sekta ya biashara, sayansi pamoja na teknolojia kwa ajili ya maendeleo pamoja na ustawi wa nchi hizo mbili. Rais wa Korea Kusini pia amezitaka Urusi pamoja na Korea Kaskazini kukomesha kabisa ushirikiano wao wa kijeshi ambao umeutaja kuwa ni haramu. Katika upande wake, Korea Kaskazini imekosoa ushirikiano katika pande tatu kati ya Korea Kusini, Marekani pamoja na Japani na kusema kwamba unasababisha hali ya mifarakano pamoja na makubaliano. Mpenzi mtazamaji, tutoke kidogo huko twende tukaangalie kile ambacho kinaendelea kule mpenzi mtazamaji, Hong Kong China, ambapo tunaambiwa kwamba wanaharakati 45 wamehukumiwa kifungo jela katika jiji la Hong Kong pale. Makumi ya wanaharakati anakuambia mashuhuri kabisa huko Hong Kong wamehukumiwa hii leo hadi miaka 10 jela. Hatua hiyo imechukuliwa katika kesi kubwa zaidi ambayo imehusishwa vitendo vya kuhatarisha usalama wa taifa. Wanakuambia washtakiwa hao wapatao 47 na waliofunguliwa mashtaka mwaka wa 2021 walikuwa wakikabiliwa na kifungo cha maisha jela katika sheria ya nchi hiyo kali kabisa ambayo imewekwa na Beijing, ambayo inakandamiza vurugu ama vuguvugu la kuunga mkono demokrasia ambalo lilijizolea umaarufu mkubwa. Washtakiwa takribani 45 aidha wamekiri shtaka la kula njama ya kufanya uasi au walipatikana na hatia pamoja na majaji watatu ambao wameidhinishwa na serikali kuhusu mipango ya wanaharakati hao ya kuleta mabadiliko kupitia uchaguzi usio rasmi ambao ungedhoofisha mamlaka ya serikali katika mji huo wa Hong Kong pamoja na kusababisha mgogoro wa kikatiba. Hata hivyo, washtakiwa wawili kati ya hao wameachiwa huru. Waangalizi wanasema kesi hiyo inaonyesha ni kiasi gani mamlaka ambavyo inakandamiza upinzani pamoja na vyombo vya habari kufuatia maandamano makubwa dhidi ya serikali ya mwaka wa 2019. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie pia kule ambacho kinaendelea kule Haiti, ambapo tunaambia kwamba WFP imeanza tena kupeleka msaada kwa ndege katika nchi hiyo ya Haiti. Huduma ya Umoja wa Mataifa ya kutoa misaada ya kibinadamu kwa kutumia ndege anakuambia kwamba itaanzisha upya safari zake nchini Haiti siku ya kesho Jumatano. Wanasema hii ni baada ya mapumziko ya wiki moja ambayo yalilenga kurekebisha masuala kadhaa ya kisheria pamoja na kiufundi. Hayo yameelezwa na shirika la mpango wa chakula duniani WFP ambalo husimamia harakati hizo. Umoja wa Mataifa ulisitisha siku ya Jumanne wiki iliyopita safari zake katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, siku moja tu baada ya magenge ya uhalifu kushambulia kwa risasi ndege tatu za abiria na hivyo kupelekea wanakuambia udhibiti katika usafiri wa anga wa Marekani kupiga marufuku kabisa kwa mashirika ya ndege kuruka katika anga ya taifa hilo la Caribbean ambalo limekumbwa na ghasia kubwa toka mwaka juzi.